Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya sarf ya kitabu hichi As-Sarfu Alwajiz Qawaid wa Tadribat. Leo tupo katika kipengele cha kwanza, alfi'lu min haythu zaman. Katika darsa iliyopita tuliona tofauti baina ya sarfu na nahau, kadhalika tulifahamu maana ya sarf, kadhalika tulisoma albabu alawwal fi taqsim alfi'l, tuliona aina zake katika kukigawa kitendo. Kwa hapo katika zile nukta za nyuma anaanza kuifafanua moja baada ya nyingine pale katika zile nukta za mlango wa kwanza aliposema fi taqsim alfi'l, aliposema alfi'lu min haythu zaman madin mudari'in amr. Kwa hapa anaanza kufafanua kipengele kimoja baada ya kingine. Alfi'lu, kitendo, min haythu zaman, katika upande wa zama. Tumeona katika darsa iliyopita kwamba kitendo katika upande wa zama kinagawanyika katika vigawanyo vitatu. Kuna kitendo cha madhin, fi'lu madhin, kwamba kitendo cha muda uliopita, kadhalika kitendo cha fi'lu mudhari', kitendo cha muda uliopo endelevu, kadhalika na fi'lu amrin, kitendo cha kuamrisha. Kwa hapo anakifafanua kimoja baada ya kingine. Kitendo cha kwanza katika jedwali letu upande wa kulia, madhin, kwamba madhin maana kitendo cha muda uliopita, au unaweza sema fi'lu madhin, kwamba kitendo cha muda uliopita. Ni kipi kitendo cha muda uliopita? Au tunaposema fi'lu madhin kwamba tunamaanisha nini? Ma dalla ala huduthi shay'in qabla zamani takallum. Kitendo cha muda uliopita, ma dalla ni kile ambacho kimejulisha, ala huduthi shay'in, juu ya kuzuka kitu, kabla zamani takallum, kabla ya muda wa kuzungumza, bimaana kabla tujazungumza ilo jambo lishatokea. Kwa madalla ni kitendo ambacho au ni kile ambacho kimejulisha ala huduthi shay'in, juu ya kuzuka kitu, kabla zamani takallum, kabla ya muda wa kuzungumza, maana kabla tujazungumza tukio lishafanyika. Ameweka mfano hapo katika mabano mawili, anasema kataba, ameandika, qaraa, amesoma. Maana hayo ukiangalia yote ya kwamba yashatokea tayari, ameandika, amesoma, maana kabla sisi hatujafikia kuyazungumza yale mazungumzo, tukio lishafanyika tayari. Wa alamatuhu, na alama yake, kwamba na alama ya kuifahamu fi'lu madhi ni qabulu ta'ul fa'il. Qabulu ta'il fa'il ni kukubali te ya mtendaji, maana kukubali kuingiliwa katika hicho kitendo cha fi'lu madhi, kuingiliwa na te ya mtendaji, ile te ambayo mtu anakuwa anajizungumzia mwenyewe wakati wa kitendo cha muda uliopita. Mfano usema katabtu, nimeandika. Kwa hiyo hiyo ta katabtu hiyo ndio inaitwa ta alfa'il, ta alfa'il, kwamba te ya mtendaji. Kadhalika katabta, katabti, zile dhamairu muttasil. Kadhalika wa ta'u ta'nith, na ile te ya uke, ile te ya jinsia ya kike ambayo inakuwa katabat, inakuwa ni yenye sukun. Katabat ameandika, dhahabat ameenda, akalat amekula. Unaona hiyo ta'u ta'nith. Kwa hiyo ni baadhi ya alama za kufahamu fi'lu madhi. Kwa hiyo alama yake ukiambiwa udhkur alamata fi'li madhi, taja alama ya kitendo cha madhi, unaambiwa kwamba alamatuhu qabulu ta'ul fa'il, alama yake ni kukubali kuingiliwa na te ya mtendaji. Te ya mtendaji ni ile ambayo mtu anakuwa anajizungumzia mwenyewe wakati wa kitendo kilichopita. Nimekula, akaltu, kunakuwa na te mwisho. Kwa hiyo kwamba unapokuwa unajizungumzia mwenyewe kwa kitendo cha muda uliopita, ni lazima hii te iwepo. Akaltu, kharajtu, dhahabtu, kharajtu, laibtu, unaona zinakuwa kuna te mwisho. Kwa ile te ya mwisho inakuwa inaitwa taul fa'il. Kadhalika alama yake nyingine ni tau at-ta'nith as-sakina, kwamba kukubali kuingiliwa kitendo cha madhi na Te ile ya uke ambayo yenye sukuni, katabat, kwamba ikiwa tunamzungumzia mwanamke kwa kitendo cha muda uliopita, katabat ameandika, akalat amekula, dhahabat hivyo. Kwa hiyo ndio nini, hiyo ndio maana ya fi'lu madhi. Turudi jedwali namba 2 la katikati hapo, fi'lu mudhari. Al-mudhari ni kitendo gani cha mudhari? Kitendo cha muda uliopo endelevu. Anafafanua hapo, anasema ma dalla ala huduthi shay'in fi zamani takallumi au ba'dahu. Kitendo cha mudhari, ma dalla ni kile ambacho kimejulisha, ala huduthi shay'in, juu ya kuzuka kitu, fi zamani takallum, katika muda wa kuzungumza, au baadahu, au baada yake. Maana hicho kitu kinatokea muda huu tunapozungumza au kinatokea baada ya kuzungumza, ndio tunaita kwamba kitendo cha muda uliopo endelevu, fi'lu mudhari. Kwa madalla ni kile ambacho kimejulisha, ala huduthi shay'in, juu ya kuzuka kitu, fi zamani takallum, katika muda wa kuzungumza, kwamba ili tukio linatokea hivi sasa tunavyozungumza, au baadahu, au baada yake, maana litakuja kutokea baada ya sisi kushazungumza. Mathalan ametoa mifano, anasema aktubu, ninaandika, maana mimi sasa hivi. Naktubu, tunaandika. Yaktubu, anaandika yeye mwanaume. Taktubu, unaandika wewe mtu wa jinsia ya kiume. Kadhalika taktubu hii anaandika yeye mtu wa jinsia ya kike, ikiwa tunamzungumzia kama tunavyotaka tufahamu hapo chini anavyotaka kueleza. Walahu dalalatan, kwamba hii fi'l mudhari walahu dalalatan, na inayo vijulishi viwili hii fi'lu mudhari. Walahu, na inayo hii fi'l mudhari dalalatan, vijulishi viwili. Kijulishi cha kwanza, imma ala halin, imma kujulisha muda wa sasa, wa imma ala istiqbal, na imma kujulisha muda ujao. Imma ala halin, imma kujulisha juu ya muda wa sasa, wa imma ala al-istiqbal, na imma kujulisha muda ujao baadaye. Ndo fi'lu nini? Fi'lu madh dalalatuhu, kwamba ina vijulishi vyake. Anasema lilhal ya sasa hivi au kijulishi cha sasa hivi, watadkhulu alaihi la, na inaingia juu yake la, kwamba juu ya hicho kitendo cha mudhari cha muda wa sasa inaingia juu yake la, wa ma, na hii ma ambayo annafiyatan, zenye kukanusha, kwamba la annafia na ma annafia zenye kukanusha, ambayo hizi zinaingia katika nini? Zinaingia katika fi'l mudhari, ambayo ni katika vijulishi vya fi'l mudhari lilhal. Kwa ma inaingiliwa juu yake ma na ma, la na ma, la na ma, ambao annafiyatan zinazokanusha. Mfano anasema la yuhibbu Allahu aljahra bisu. Naona la yuhibbu, la yuhibbu Allah, apendi Allah aljahra bisu. Naona kwa la yuhibbu, la yakulu hadi, la yadhhabu, aende. Unaona tunakanusha kwa muda wa alhal wa sasa hivi. Kadhalika ma wama tadri nafsun madha taksibu ghada, mahallu shahid wama tadri nafsun, na wala haijui nafsi bimaana inajulisha alhal sasa hivi fi mudhari hii. Wama tadri nafsun, kwamba na wala haijui nafsi madha taksibu ghada, kile ambacho itakachochuma kesho. Kwa hapo hiyo ma ni ma annafia, kwamba ni ma ambayo inakanusha. Kadhalika kijulishi cha pili cha fi'l mudhari lil istiqbal, kujulisha baadaye. Watadkhulu alayhi, na inaingia juu yake, yani inaingia juu ya hicho kitendo cha mudhari ili ijulishe baadaye. Inaingia nini? Asinu, sini, saufa, kadhalika neno saufa, kadhalika lan, lan, an na an, in na in, kwamba fi'l mudhari inapoingiliwa na adati hizi, herufi hizi, inakuwa inajulisha istiqbal, kama vile tunavyotaka tuone katika mifano. Sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim. Kwa mahallu shahidi, sayaqulu sufaha, watasema wapumbavu. Kwa hiyo hapo sin ni litanfis, harfu tanfis, kwamba ile ya kujulisha baadaye. Saadhhabu, nitaenda. Saakulu, nitakula. Saalabu, nitacheza. Lakini wanaelezea tofauti baina ya sin na saufa. Wanasema kwamba hii sin ni lizamani alqarib, ya muda wa karibu, yani baadaye, lakini si baadaye sana.
Lakini hii saufa ni lizamani albaidi, ya muda wa mbali, yani nataka mwakani, miaka mingapi mbele huko. Kadhalika saufa, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika, na atakuja kukupa wewe Mola wako. Wala saufa yu'tika rabbuk, na atakuja kukupa wewe Mola wako. Kwa hiyo saufa sawa, inajulisha istiqbal. Saufa adhhab, yani nitakuja kwenda, yani baadaye sana. Kadhalika lan, lan hii ni harfu alistiqbal. Kadhalik lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kwamba hamtofikia wema mpaka muyatoe yale ambayo mnayoyapenda. Kwa hiyo muhallu shahidi hiyo lan, lan tanalu, hamtofikia au hamtofikia wema. Lan tadhhaba, hautoenda, kwamba inajulisha istiqbal baadaye. Lan taakula, hutokula. Naona hivyo. Kadhalika fi'l mudhari inajulisha istiqbali inapoingiliwa na nini? Na an. Wa an tasumu khairul lakum, na mkifunga ni bora kwenu. Naona kwa hapo an inajulisha nini? Istiqbal. Fi'l mudhari imeingiliwa na an inajulisha istiqbal. Kadhalik in yansurkumullah fala ghaliba lakum, in kwamba in yansurkumullah, ikiwa atawanusuru nyinyi Allah, fala ghaliba lakum, basi hakuna wa kukushindeni. Kwa hapo in imeingia katika fi'l mudhari inajulisha nini? Inajulisha istiqbal. Kwa hizi ni baadhi ya herufi ambazo zikiingia katika fi'l mudhari zinajulisha istiqbal, ni asin, saufa, lan, an na in, na hiyo ni baadhi ya mifano yake. Wa alamatu alfi'li almudhari, na alama ya kitendo cha mudhari, an tasbiqahu lam, ni kutanguliwa na lam. Lam ambayo ni nini? Harfu jazm wa qalb, kwamba ni herufi ambayo inajazimisha, inaipa sukun kitendo cha mudhari ambacho kinachokuja mbele yake. Wayabda'u bihurufi anaitu, na kitendo cha mudhari kinaanza, wayabda'u, na kinaanza bihurufi anaitu, kwa herufi hizi anaitu ambazo zinaitwa hurufu almudhari, zipo nne. Kwa watu wa sarfa wao wamezikusanya katika ubeti huu. Ukisema anaitu bi maana ndio umetamka herufi za mudhari, ambayo ya kwanza ni alhamzatu, hamza. Hii hamza lilmutakallimi almufradi, ni ya mzungumzaji mmoja. Lilmutakallimi almufradi, ni ya mzungumzaji mmoja. Mathalan kusema uktubu, nina aktubu, ninaandika, aktubu, ninaandika. Kwa hiyo kwamba unapotaka kujizungumzia kitendo cha muda uliopo, ukitaka kujizungumzia wewe mwenyewe binafsi, lazima utaanza na hamza. Aktubu, akulu, akhruju. Naona lazima utaanza na hamza ukiwa unajikusudia kujizungumzia wewe mwenyewe binafsi kwa kitendo cha muda uliopo. Kwa hiyo ni herufi ya kwanza katika herufi za mudhari. Kadhalika an-nunu, nuni lilmutakallimin. Lilmutakallimin hii ni ya wazungumzaji wengi, ambao wazungumzaji kuanzia wawili na kuendelea. Tunapokusudia kujizungumzia sisi wenyewe binafsi kwa kitendo cha muda uliopo, lazima tutaanza na nuni. Nadhhabu, naakulu, nakhruju, hivyo tunaanza na nini? Na nuni. Kwa hiyo miongoni mwa herufi za mudhari ni nuni. Au almuadhimu nafsahu, au yule ambaye mwenye kuitukuza nafsi yake anaweza akatumia nuni, kama vile zilivyokuja aya mbalimbali katika Qur'ani. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha, wakati Allah yupo peke yake. Inna nahnu nazzalna al-Qur'ana, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani. Wangapi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hapo hii inaitwa nun limuadhimi nafsah, kwamba hiyo nun ya yule ambaye mwenye kuitukuza nafsi yake. Kwa hiyo au almuadhim nafsahu, au yule ambaye mwenye kuitukuza nafsi yake. Naktubu, tunaandika. Kadhalika herufi ya tatu ya mudhari ni alya, ye. Hii lilghaibi almudhakkar, hii ya mwanaume mmoja ambaye hayupo. Lilghaibi almudhakkar, ya mwanaume mmoja ambaye hayupo. Mathalan Muhammadu yaktubu, Muhammad anaandika. Walilghaibin, na wengi ambao wasiokuwepo hapa wa jinsia ya kiume. Adhukur, wa kiume, hum yaktubun, wao wanaandika. Hum yaktubun, kwa umeanza na nini? Na ya. Kadhalika attau, te hii lilmukhatab mutlaqan, hii ni ya msemezwa wa kiume moja kwa moja.
Walmufradatu alghaiba, na ya mwanamke mmoja ambaye hayupo. Walmufradatu alghaiba, na mwanamke mmoja ambaye hayupo. Wa muthannaha, na uwili wake, bimaana umoja wake na uwili wake. Mathalan nasema anta taktubu, wewe unaandika. Kwa hiyo hapo ta hii ni ya mukhatab ya mudhakkar. Hiya taktubu, yeye anaandika, mwanamke mmoja. Kwa hiyo ta inakuwa ina hali mbili, inakuwa lilmukhatab kadhalika lilghaiba, ya mwanamke ambaye yupo. Huma yaktubani, wao wawili wanaandika. Antuma taktubani, nyinyi wawili mnaandika. Antuma, nyinyi wawili, taktubani, mnaandika, sababu mwenye jinsia ya kike au ya kiume. Antum taktubun, nyinyi wengi mnaandika. Anti taktubina, wewe unaandika, mwanamke mmoja. Antunna taktubna, nyinyi mnaandika. Kwa hiyo lilmukhatab mutlaqan, hii ni ya msemezwa moja kwa moja. Lilmukhatab mutlaqan, hii ni ya msemezwa moja kwa moja. Kwa hiyo umeona hapo unapokusudia kumsemeza mtu kwa kitendo cha mudhari, utakuwa unaanza na taa. Kitendo cha mwisho ni amri, fi'lu amri, kitendo cha amri. Ni kipi kitendo cha amri? Ma yutlabu bihi, ni kile ambacho hutakwa kwacho, husulu shay'in, kupatikanika kitu, baada zamani takallum, baada ya kuzungumza au baada ya muda wa kuzungumza. Maana nikizungumza nataka jambo lifanyike, ndio maana nini kitendo cha kuamrisha. Ma yutlabu bihi ni kile ambacho hutakwa kwacho, husulu shay'in, kupatikanika kitu, baada zamani takallum, baada ya muda wa kuzungumza. Kwamba baada ya kuzungumza kinahitajika kitendo kifanyike. Mfano sema iqra, soma, sabbih, sabbih, inhar, chinja, swali, swali. Alamatuhu, alama yake, dalalatuhu ala talab, kujulisha kwake juu ya kutaka. Imkanu dukhuli nuni tawkid, kadhalika alama yake ya pili ni kuwezekana kuingia nuni ya kutilia msisitizo. Uktubanna, andika, yani unamtilia msisitizo. Kadhalika yaul mukhataba, ile ye ya msemezwa ile ya kike, unapokusudia kumwamrisha mwanamke unakuwa unaivuta ile ye. Kama alivyoweka hapo mfano fakuli washrabi waqarri aina. Kwa neno fakuli, kuli kula, ishrabi kunywa, unaona. Kwa hiyo hivyo idhhabi nenda. Kwa hiyo ile ya inaitwa yaul mukhataba, ye ya mwanamke msemezwa, ambao ni katika alama za kuifahamu nini, ya kufahamu kitendo cha amri. Na tunaingia katika mazoezi. At-tadribu al-awwal, zoezi la kwanza, fi taqsim al-fi'li ila madin wa mudhari'in wa amri, katika kukigawa kitendo kwenda katika muda uliopita, muda uliopo endelevu na muda na kitendo cha kuamrisha. Ayin al-af'ala wa naw'aha fi al-ayati al-atiya, ainisha vitendo na aina zake katika aya zifuatazo. Kwa hiyo unasoma hizi aya alafu unaainisha kwamba hichi ni kitendo cha mudhari, hiki ni kitendo cha madhi, hichi ni kitendo kadha hivyo. Kwa hiyo unaainisha kwamba hichi ni kitendo alafu unabainisha na aina yake. Wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafak. Kwa hapo mathalan anasema qalat, kitendo hicho cha madhi, istafak, neno istafa. Naona Yusuf a'rid an hadha, naona a'rid, neno hiyo, neno a'rid. Kwa hiyo hiyo ni fi'lu nini? Fi'lu amri, ni kitendo lakini ni kitendo cha kuamrisha. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Qala, kuna neno qala ambayo ni fi'lu madhi, dhalamtu ambayo kadhalika ni fi'lu madhi, kadhalika faghfir li, hii ni fi'lu dua, faghfir, kwa sababu Allah haamrishwi bali Allah anaombwa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa hapo neno na'budu ni fi'lu mudhari, kadhalika neno nasta'in fi'lu mudhari. Waqalat habli, waqalat hayta lak, kwa neno qalat ambayo ni fi'lu nini? Fi'lu madhi, ambayo tumeona miongoni mwa dalala zake, alama za kuifahamu fi'lu madhi ni qabulu ta at-ta'nith. Kwa hiyo insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuanzia nukta namba 2 ifuatayo, alfi'lu sahih wal fi'lu al-mu'tal. Kwa jitahidi kufanya mraja, sehemu ambayo itakuwa ni mushkila basi tauliza insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.